Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunaendelea na video book yetu au kitabu video ambacho tumekianza, ambacho kina somo linalosema ya kwamba badilisha ulichonacho kuwa baraka. Badilisha ulichonacho kuwa baraka. Na leo tuko hatua ya pili ya hili somo ambayo ni badilisha thamani kuwa kipato. Badilisha thamani kuwa kipato, au badilisha ulichonacho kuwa kipato. Hatua ya pili ya kubadilisha ulichonacho kuwa baraka ni unabadilisha thamani ianze kukuletea mapato. Kwa hiyo kwa lugha fupi unaweza ukasema hivi, mambo yatakayokusaidia kutengeneza mapato. Tunaangalia mambo ambayo yatakusaidia wewe kutengeneza kipato au mapato. Kuna aina nyingi za mapato au kuna aina nyingi za kipato. Kuna watu wengine kipato chao ni fedha, wanahitaji kutengeneza fedha. Watu wengine mapato yao ambayo wao wanahitaji sio fedha, wanahitaji heshima. Mtaa uwaheshimu, taifa liwaheshimu, kanisa liwaheshimu, mke au mume amheshimu. Wengine sio heshima, maana tayari heshima wanayo. Mwingine ni upendo tu, anafanya mambo yote, anatoa pesa, anafanya kila kitu ili mradi tu apate mapato ya watu kumpenda. Wengine sio upendo, wengine ni wanahitaji kuoa au kuolewa. Kwa hiyo anafanya kila kitu ili mradi tu aweze kupata mke au kupata mume. Mwingine anafanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wake ili apate upako, ili awe mchungaji, ili awe nabii, awe mwalimu. Mwingine anafanya kila anachokiweza ili aweze kufungua madhabahu, awe na kanisa au awe na huduma au na anything. Yote hayo tunayaita ni mapato. Sasa kuna mambo yako saba ambayo yatakusaidia kutengeneza mapato. Leo tunaangalia jambo la tano. Tulianza jambo la kwanza, jambo la pili, la tatu, la nne, na leo tunaingia jambo la tano. Jambo la tano ambalo litakusaidia wewe kutengeneza kipato au mapato ambayo wewe unahitaji. Jambo la tano ambalo litakusaidia kutengeneza mapato ni jambo linaloitwa kibali. Kibali, kibali. Kibali ndio jambo la tano ambalo lina uwezo mkubwa wa kutengenezea mapato sehemu yoyote ulipo. Haijalishi unaishi wapi. Haijalishi upo Kenya, haijalishi upo Kongo, haijalishi uko Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, no matter the place. As long una kibali, una uwezo wa kutengeneza mapato unayoyahitaji. As long una kibali, una uwezo wa kupata mke. As long una kibali, una uwezo wa kupata mume. As long una kibali, una uwezo wa kupata pesa. Kadiri ulivyokuwa na kibali, una uwezo wa kutengeneza heshima, kutengeneza upendo, furaha, amani, kupandishwa cheo, kupata upako. Kinachoangaliwa ni kibali. Kibali ndiyo kinacholeta mapato. Kibali ndio ambacho kinaleta chochote unachokitaji. Unaweza ukawa ni mtu mwenye thamani, lakini usipate mapato. Thamani yako ikiwa na kibali ndio unaingiza mapato. Tuna mfano mzuri sana wa kijana mmoja anaitwa Mbwana Samatta. Mnamfahamu, ni Mtanzania ambaye kiukweli anafanya vizuri katika nchi za wenzetu huko Europe, katika football, katika mpira. Lakini alikuwa hapa Tanzania. Alikuwa hapa Tanzania anacheza mpira vizuri sana, lakini hakuwa na uwezo wa kwenda up, wa kupanda viwango vya kipawa chake cha mpira. Lakini saa kibali kimeingia, akaenda kule Kongo. Kibali kimeingia, akaenda kule Europe. Kibali kimeingia, akaenda katika ligi ile ya Uingereza. Nini ambacho kule kimempeleka? Sio kipaji. Maana kama ni vipaji wengi wanavyo. Ambacho kimemfanya aende kule ni kwa sababu amekubalika. Kipawa chake kimekubalika. Si kwamba kuna wengine hawana kuna wengine ambao hawawezi kucheza mpira, wanaweza vizuri, tena wengine zaidi yake, lakini huyu ni kibali.
Ili uweze kupata mke au mume, cha kwanza upate kibali kwa huyo mwanamke. Ndio maana mnazungumza, unajaribu kumshawishi, unajaribu kumweleza. Ukishamweleza, haijalishi how much you are handsome, haijalishi kwa kiasi gani wewe ni beautiful, haijalishi. Uzuri wako sio shida, uhandsome wako sio shida. Ambacho huyu anaangalia kibali. Kuna watu ili wapandishwe vyeo lazima kwanza wakubalike. Haijalishi unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, haijalishi unajituma kwa kiasi gani, haijalishi unajitoa kwa kiasi gani, kama una kibali nothing. Naongea hapa. Mimi mwenyewe kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani ambayo inahusika na mambo ya network. Nilikuwa najitahidi sana, nafanya kazi kwa bidii, sehemu zingine mpaka usiku na mchana, ili tu angalau nipandishe cheo, ili tu angalau mshahara wangu ule upande kutoka shilingi 500,000 angalau upande ufike hata 900,000 au milioni. Ilifeli. Kwa nini? Pamoja na kufanya yote hayo, lakini sikupata kibali kwa wale wakubwa zangu, sikupata kibali kwa wale mameneja wangu, sikupata kibali kwa mkurugenzi. Kwa pamoja na juhudi zote ilikuwa ni nothing. Why? Kwa sababu nilikosa kibali. Nilipokwenda sehemu nyingine, sikuwa hata nafanya kazi nyingi, sikuwa hata najituma, lakini kwa sababu nilikuwa na kibali, nilikuwa napandishwa viwango vya nafasi. Nashuhudia hapa, nakwambia ukweli, mimi nilikuwa nasali kanisa fulani, nimejitahidi kweli na huduma kwenye hilo dhehebu, unajituma kweli, kufunga unafunga, kwenye maombi na maombezi, yaani unajituma kwa kadiri ya uwezo wako, unajitoa vyote, lakini wale wachungaji wangu na maaskofu wangu hawakuona. Sikuwa na kibali machoni pao. Pamoja naombea watu wanapona, pamoja mafundisho yangu yanagusa watu, watu wanafunguliwa, lakini sikuweza kupewa nafasi. Tatizo ni nini? Kibali. Kwa nilipogundua hayo, nikaanza kutafuta kibali. Why? Kibali ndio ambacho kinakutengenezea mapato. Leo hii naongea hapa, maisha yangu yameanza kusogea mbele, yameanza kupiga hatua, ni kwa sababu kwenye maeneo fulani fulani nimeanza kukubalika. Kwa hiyo mapato yanaanza kuingia. Mapato yale ambayo mimi nayahitaji naanza kuyapata. Ambacho kinafanya mpaka napata ni kile kibali. Okay. Kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari ule wa 19. Anasema hivi, mkikubali na kutii mtakula mema. Maanake mema ya nchi, ili uweze kuyala, ili uweze kupokea mema ya nchi, cha kwanza ukubalike. Anaongea Nabii Isaya, anawaambia watu, jamani, ili mfanikiwe, ili mpate mapato, cha kwanza tafuteni vibali, tafuteni license, tafuteni leseni. Okay, tunaongea hapa leo hii, unaweza ukanunua gari zuri, ukanunua Lamborghini, sijui Lamborghini, sijui Lamborghini, hivyo hivyo. Ukanunua Ferrari, ukanunua Range Rover, ukanunua nini, Mercedes Benz, ukanunua sijui Maford, magari yale ambayo ni yani ni yana value, magari ambayo yani yana sifa, lakini ukanunua ukaingia hapa TZ hapa, usiendeshe mpaka uwe na kibali, uwe na road license ya kuendesha gari Tanzania, otherwise uendeshi. Ni kweli umenunua gari zuri, lakini kulitumia Tanzania huwezi. Nini kinakuzuia? Leseni. Bwana asifiwe sana. Tatizo sio upako uliokuwa nao, tatizo sio miujiza ambayo Mungu ameweka ndani yako, tatizo sio unabii uliokuwa nao, huwa hauna shida. Tatizo kibali. Kuna watu wanapata kibali cha kufanya shughuli fulani, lakini hawana uwezo, hawana vipawa, lakini wanafanya kazi sehemu fulani, wana make money, alafu kiangalia hamna kitu pale wanafanya. Wale wamejua siri kwamba siri ya sisi kufanikiwa tutafute kibali. Tunaongea tu kwa, okay, tunaongea tu kwa uhalisia hapa. Kuna watu wameajiriwa kwenye makampuni au katika serikali huko, Hawana uwezo thabiti wa kufanya ile kazi, lakini wapo nafasi. Why? Wana kibali. Kuna watu wengine ambao wako huku wana uwezo mkubwa mno, lakini angalia katika ile safu ya waajiriwa hayupo. Okay, nenda hata kwenye madhehebu yetu haya, kuna watu wamepewa uchungaji hawana uwezo na uchungaji, hawana. Kuna watu wamepewa unabii kwamba huyu awe nabii kwenye ile dhehebu, lakini ukiangalia kwa uhalisia hana uwezo wa kuwa prophet. Mwingine kuwa mwalimu, lakini hana uwezo wa uticha. Mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mtume. Ukiangalia uwezo wao hamna, wako very down, lakini kuna ambao wana uwezo mkubwa. Tatizo hawa wamekosa kibali machoni pa wale watu. Tuna mabinti wazuri sana, very beautiful, lakini hawajaolewa. Yaani ingefaa wao ndo wao wa kwanza kuoa, lakini hawajaolewa. Shida ni nini? Sio ule uzuri, kibali. Hana kibali machoni pa wanaume. Okay, kuna vijana wa kiume